Mpira wetu sasa hivi ni mchafu, haufai hata kuangalia. Yaani mpira umeoza wa Tanzania, unanuka rushwa, unanuka dhulma, upuzi. Sijui kama nitakwenda mpirani katika hali hii. Naenda kuangalia nini? Naenda kuangalia dhulma. Yaani naenda kuangalia dhulma, na mimi niwe sehemu ya dhulma. TFF wanaona, bodi ya ligi wanaona, wameona matukio ya leo, wamemuona.
Ya bwana, hiyo ni sauti ya Haji Sunday Manara ama video ya Haji Sunday Manara akieleza juu ya lile tukio la jana la mwamuzi wa kati Kefa Kayombo kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao ulitamatika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Yeye akitilia shaka na uwezo wa Kefa Kayombo akiamini kwamba dhuluma ilitembea. Sasa huo ni mtazamo wake Haji Sunday Manara. Na Manara yeye ukimsikiliza vizuri anasema kwamba mpira wetu siku hizi umekuwa ni wahovyo sana. Mambo mengi ya ajabu yanaendelea kutokea ambayo yanaharibu taswira ya mpira wetu. Yeye akijikita zaidi kwenye hilo eneo la uamuzi, na kweli ukijaribu kufuatilia baadhi ya matukio, yes, ni kweli. Na kuna wengine wanashauri labda ije video assistance referee, lakini bado kuna watu wanatia shaka kama uwezo wao uko hivi, hawana VAR. Inawezekana pia hata ikiletwa VAR wakafanya makosa ya aina hii hii, it is possible, kwa sababu inawezekana kinachowakwamisha waamuzi wetu wanalipwa pesa kidogo. Kwa hiyo wakipokea laki moja laki ngapi kutoka kwenye hizi timu kubwa Giants, wanaingia kwenye mtego. Kwa hiyo hayo ni maoni ambayo ni kama Haji Manara anajaribu kuongea japo hazungumzi moja kwa moja, lakini ni kama anataka kuwaaminisha Watanzania kwamba dhuluma kwenye mpira wetu ipo, na bahati mbaya zaidi hivi sasa inaonekana wazi wazi. Jana matukio makubwa ambayo yalijitokeza ni kadi nyekundu ya mlinda mlango Patrick Muntari, lakini tukio lingine kubwa zaidi ni idadi ya dakika za nyongeza ambazo ziliongezwa. Zilikuwa ni 15 lakini zilichezwa zaidi ya 15. Of course muda ulipotezwa sana sana tu, hususan kipindi cha pili, lakini why ziliongezwa dakika 15? Hilo ni swali ambalo karibia kila mtu alikuwa na jiuliza na anahitaji kupata ufafanuzi juu ya hilo. Mwamuzi mara ya kwanza kwa maana Kefa Kayombo aliamuru ni free kick, yani nje ya box. Baadaye akashauriana na mshika kibendera mwanadada yule, akaamuru ngoma iwekwe ndani bwana, iwe ni mkwaju wa penalty. Kwa hiyo ni vitu ambavyo waamuzi wa jana wakiongozwa na Kefa Kayombo walivifanya. Bila shaka kamati ya masaa 72 itakaa na kuamua ama kufanya tathmini juu ya performance ya mwamuzi wa kati hapo jana Kefa Kayombo kutoka Mbeya. Ilikuwa ni performance nzuri ama la? Huyo ni Haji Sunday Manara akizungumza ya kwake. Wewe una maoni gani juu ya hilo? Ama maamuzi yalikuwa sahihi kwenye kile ambacho alikiamua hapo jana mchezo kati ya Simba dhidi ya Mashujaa kutoka huko Kigoma pale KMC Complex Dar es Salaam. Mimi ni Edibily Gaston Ndawala, usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zinazotoka katika channel hii. Ukishare pia kwa wana sio dhambi sana, lakini ukisubscribe utakuwa na faida ya kupata updates mara moja pale ambapo nakuwa nime upload. Asante.